إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama a'jalaka 'an qaumika ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, wama a'jalaka, jambo gani lililokufanya ufanye haraka, an qaumik, uwaache watu wako, umewaacha hukuja nao, umekuja haraka. Kitu gani kimekufanya ufanye haraka? An qaumik, kuwaacha watu wako, ya Musa, ya Musa. Musa amewahi kufika kabla ya wakati kama tulivyozungumza mwanzo. Amepangiwa muda, lakini kwa kupenda kuhudhuria kwa Allah akajiwahisha. Kala, akasema, hum, wao watu wangu, ulai ala athari, wao wako nyuma yangu, watakuja. Waajiltu ilaika, nimekukimbilia wewe Rabbi, bwana wangu, nimefanya haraka kuja kwako bwana wangu,
Litardha, ili uzidi kuniridhia. Kilichonifanya nifanye haraka ni kujipendekeza, nimekuja uzidi kuniridhia, nimekuja haraka. Qala, akamwambia Allah kumjibu Musa, fa inna, basi kwa hakika sisi, qad fatanna qaumak, tumewapa mtihani watu wako huko nyuma, min ba'dika, baada ya wewe kuondoka. Wa adallahum Saamiriy, na amewapoteza wao Saamiriy. Huyu Saamiriy alikuwemo katika msafara na Nabii Musa. Kuna riwaya zinasema yeye wala si katika Bani Israila kama kwa hiyo nisba ya Saamiriy, lakini wengine wanasema ni mtu tu alikuwa ameasi tu yumo. Basi Saamiriy amewapoteza. Musa kuanzia pale akawa hayuko vizuri tena, manake watu amewaacha nyuma kule, amemwachia kaka yake Haruna awaangalie, wafuate maagizo ya Mungu yaliyoachwa. Allah anamwambia tumewapa mtihani kidogo tu, basi wameacha kila kitu, Saamiriy amewapoteza. Basi Musa akakaa muda aliokaa, akapewa kazi aliyopewa, akapewa Taurati, mbao zake zimekuwa tayari. Sasa anarudi. Allah anatueleza namna alivyorudi Musa kutoka kule mlimani. Farajaa Musa, akarudi Musa ila qaumihi, kwa watu wake, ghadbana, akiwa amekasirika mno, asifa, ana huzuni nyingi. Tena taswira tunaopewa alipokuja, ana mbao amezibeba, amezitupilia mbali, amesahau kamwe kama ni mbao takatifu alizopewa na Allah, kwa hasira. Farajaa Musa, akarudi Musa ila qaumihi, kwa watu wake, ghadbana asifa, akiwa amekasirika mno, mwenye huzuni nyingi. Qala, akasema, ya qaumi, akawaelekea watu kwanza, ya qaumi, nyi watu wangu, alam yaidkum rabbukum, hivi hakukuahidini bwana wenu wa'dan hasana, ahadi nzuri ya kuwa atakupeni Taurati, mafundisho ya kufuata, sio kwamba kila mnachokiona nyinyi tumjifuatie. Alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, hakukuahidini bwana wenu kuwa atakupeni ahadi nzuri ya kuwapa Taurati? Afatala alaikumul ahdu, umekuwa muda mrefu. Afatala alaikum, umerefuka, alaikum alahdu, Ule muda, yani zama zimekuwa ndefu mno kiasi kwamba hamna imani tena ya kusubiri. Twala alaikumul ahdu, muda umekuwa mrefu. Am aradtum, ama mmetaka nyinyi, an yahilla alaikum, iwashukie juu yenu, ghadhabun, ghadhabu min rabbikum, kutoka kwa Bwana wenu. Haya mlioyafanya ya kushawishiwa na Samiri, mkafanya mlichokifanya. Samiri amewavuruga. Samiri sio Samiri. Huyu Samiri amewavuruga, amewafanya wameacha mafundisho, wameshika hayo aliyoyaleta yeye. Sasa Musa anawakumbusha, anawaambia, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, hivi hakukuahidini Bwana wenu ahadi nzuri ya kuwaleteeni Taurati, mafundisho yake yanayotaka myafuate? Afatala alaikum, umekuwa mrefu juu yenu, alahdu, huo muda wa kusubiri. Am aradtum, ama nyinyi mmejitakia tu, an yahilla alaikum, ikushukieni juu yenu, ghadhabun min rabbikum, ghadhabu kutoka kwa Bwana wenu. Mmetaka hilo. Fa akhlaftum maw'idi, mkaenda kinyume na ile ahadi yangu niliyokuachieni. Manake ahadi niliyokuachieni kwamba mtafuata mafundisho na Haruna ndio kiongozi wenu, ndio mafundisho niliyokuachieni. Sasa mmetaka muadhibiwe na Allah. Fa akhlaftum maw'idi, mmeacha ahadi yangu, mmekwenda kinyume nayo. Kwa nini? Wanaulizwa Bani Israil. Qalu, wakasema Bani Israil, ma akhlafna maw'idak, hatukwenda kinyume na mafundisho yako na ahadi yako, bimalkina, kwa mamlaka yetu, kwa utashi wetu. Hatukufanya hivyo kwa utashi wetu. Mmefanya kwa nini? Walakinna, lakini sisi, humilna auzaran, tumebebeshwa mizigo ya dhambi, min zinatil qaum, ya vipambo vya watu wa Misri. Wanajitetea, tumebebeshwa mizigo ya dhambi. Yaani mizigo ya dhambi ilikuwa ni vipi? Hawa walipotoka Misri walikuwa wameazima dhahabu za watu fulani kule. Kila mtu ameazima kwa rafiki yake, wake zao wameazima, nani wameazima, za kujipamba siku ile ya mkutano ile, watu wamevaa vizuri na nini. Sasa ilipofika siku ya kuondoka hawajarudisha, wameondoka nazo. Samiri akamwambia, nyinyi mko kwa safari takatifu namna hii, mmechukua mizigo ya watu, dhambi mnatembea nazo hizi. Hizi haifai kwenda nazo hizi, lazima tuzifanyie kazi hapa hapa hizi. Sasa humilna auzaran, tumebebeshwa, yani tumekalifishwa mpaka tumehisi hivyo, tumepambiwa, tumebebeshwa kwa kupambiwa. Auzara, mizigo ya dhambi, min zinatil qaumi, ya vipambo vile vya watu wa Misri. Fakadhafnaha, tukavitupa. Kuvitupa wapi sasa? Fakadhalika alqa Samiri, hivyo hivyo na Samiri naye alitumbukiza vya kwake. Huyu Samiri aliwaambia hivi, ili tuepukane na dhambi hii, natengeneza tanuri hapa, liwashe moto, leteni hizo dhahabu zenu wote. Wakazileta, naye akaleta za kwake pia alizochukua. Basi tumbukizeni. Fakadhafnaha, tukazitumbukiza kwenye tanuri. Tulipotumbukiza, fakadhalika, ni vile vile alqa Samiri, Samiri naye pia alitupa za kwake mle ndani. Kumbe Samiri ana mpango mrefu katika kuambia tieni dhahabu zenu zote ziingizeni. Watu wakaziingiza. Fa akhraja lahum, huyo Samiri akawatolea baada ya kuingizwa zile dhahabu, akhraja lahum ijla, akawatolea ndama. Samiri mlikuwa ni jamaa sonara mzuri tu. Fa akhraja lahum ijla, akawatolea ndama, manake ikaiusha akaipitisha pahali, kumbe anaitengeneza ndama. Ndama mwenyewe Mungu anasema ijlan, ni kiwiliwili cha ndama, yani sanamu la ndama. Sio kama ni ndama kwa maana ni ndama kweli. Ijlan, sanamu la ndama, akawatengenezea sanamu la ndama. Lahu khuwar, lililokuwa lina sauti. Msanii jamaa, Jamaa alitengeneza sanamu, akaliandalia mazingira, ndani likawa lina uwazi fulani, akalitengenezea pipe akaingiza vizuri. Basi mdomo wake uko wazi, huku nyuma kwenye mkia hivi ameutegesha umeinuka, kuko wazi, akaingiza kama namna ya pipe inayokubali, ikipulizwa inalia po. Akalitegesha, upepo unatokea wapi? Unatokea huku. Likiwekwa hivi basi upepo ukivuma tu namna hiyo. Msanii, upepo ukija tu ambao, umeona hiyo? Sasa alipokwisha watengenezea sanamu, lahu khuwar, lina sauti, faqala lahu, faqalu, wakasema, manake yeye alianza kuambia, alipoambia nao wakakubali ule usanii. Faqalu, wakasema wote kwa pamoja, baada ya kuwa Samiri amewatengenezea hiyo, wakasema hadha ilahukum, huyu ndio Mungu wenu huyu. Wa ilahu Musa, na Mungu wa Musa. Fanasia, Musa mwenyewe kaghafilika, amekwenda kumtafuta Mungu wake huko mlimani, Mungu amemwacha huku huku. Ile faqalu, wakasema wote, manake baada ya kauli ya Samiri. Samiri si ndiye msanii mwenyewe? Mmeona sasa hii, mmeiona? Mmemuona wanalia, oh, huyu ndio Mungu mwenyewe. Musa anahangaika huko aliko huko, kwanza amechelewa kuja huko aliko, anakuja amekaa huko anamtafuta Mungu, Mungu amemwacha huku huku. Na akili kwa kawaida, akili ikikandamizwa muda mrefu inakosa akili. Sijui imeeleweka? Sijaeleweka? Au niseme mtu basi, mtu akikandamizwa muda mrefu anakosa akili. Hawa jamaa hawa walikuwa muda mrefu watumwa tu kule Misri, na walishuhudia masanamu sanamu mengi yakiabudiwa. Na ndio maana hata walipovuka mto tu, walipovuka tu pale kuvushwa kwenye ile bahari, katika njia kuna aya zinazungumza, waliwakuta watu wanaabudu ndama huko njiani, wakamwambia Musa, tutengenezee na sisi Mungu kama wenzetu walivyo na Mungu wao. Musa akamwambia, hey, nyinyi vitu vipi? Nyinyi watu hamna akili sawa sawa, nyinyi wajinga kiasi hiki. Nyinyi Mungu amewavusheni bahari, bado mnataka Mungu yule wa kutengenezwa pale. Kwa vichwa vyao vilikuwa havioni ibada bila ya kuwa pana kitu. Wamechezewa akili mpaka akili zimekuwa hazina akili. Hivi kweli sanamu inaweza kuwa Mungu? Lakini wametengenezewa pale lilipokuwa tayari, eti kwa sababu tu limetoa sauti, basi tayari ni Mungu. Alipoambia huyu ndio Mungu wenu, Musa amemsahau, ameghafilika, amekwenda huko. Faqalu, basi nao wakasema, hadha ilahukum, huyu ndio muabudiwa wenu, wa ilahu Musa, na ndio Mungu wa Musa. Fanasia, Musa ameghafilika, amesahau. Allah anasema afala yarauna, hivi hawakuwa wanaona, alla yarji'u ilaihim qawla, kwamba huyo hawezi kuwarudishia neno lolote. Mungu gani huyu? Wala yamliku, wala hamiliki huyo Mungu huyo, lahum, kwao, dharran, kumiliki uwezo wa kuwaondolea dharran, madhara, wala naf'a, wala kumiliki uwezo wa kuwaletea naf'a, manufaa. Hawakuona hilo. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomzungumza huyu, alimzungumza ijlan jasada, ndama, kiwiliwili cha ndama, manake sanamu, si ndio hivyo? Ni sanamu hili, sanamu la ndama. Afala yarauna, hawakuwa wanaona hivi? Hawaoni alla yarji'u ilaihim qawla, kwamba halirudishi kauli yoyote kwao, hakuna chochote. Wala yamliku, wala halina mamlaka, lahum, kwao, dharran, kuwaletea kwao, kuwaondolea kwao, dharran, madhara, wala nafa, wala kuwapelekea manufaa. Hawaoni hivyo? Maana yake ni kwamba anayeweka sanamu alafu akawa anafanya unyenyekevu, atumie akili kidogo tu kwamba ikichafuka asubuhi yeye ndiye anayesafisha. Ndivyo sivyo? Kama watoto wangeipitia wakaiangusha, inabidi yeye aiweke sawa, si ndio hivyo? Halafu baada ya kuiweka sawa ndio aanze maombi sasa.
Unaomba maombi, unafanya maombi kwa yule ulemsimamisha kwanza, alikuwa hawezi hata kusimama. Sawa sawa? Ikiwa alikuwa hawezi kusimama mwenyewe, ataweza kukufanyia wewe kitu? Kule Madina kuna masahaba wawili marafiki waliopewa kazi na Mtume kwenda kufikisha ujumbe kule. Mmoja mzee wake alikuwa ni anaabudu masanamu. Wakasema huyu tutacheza naye akili, huyu hajakubali kuingia kwenye dini yeye. Basi asubuhi wanamchukua yule sanamu, wanamchukua wanakwenda kumfunga nje kidogo, kuna takataka pale, wakamfungia mzoga wa mbwa. Kwanza walikuwa wanamwangusha, wanamwangusha, akija yeye anamweka tena vizuri. Hajalahidh, hajagundua kitu. Akiwekwa pahali chini kule mpaka akahisi, nani anayemuondoa hapa? Lakini bado haijaja kwenye akili. Wakasema sasa tumfanyie kubwa. Wakamchukua yule, wakaenda wakamweka kwenye jalala, wakamfunga na mbwa aliyekufa. Sasa alipomkosa pale akahangaika na maneno makali na nini, kufika akaenda akamkuta pale amefungwa na mbwa aliyekufa. Akasema, wewe hustahili kuabudiwa wewe. Yaani umefungwa na mbwa aliyekufa huwezi hata kujifungua. Akili yake ikakaa sawa pale, akasema inaonekana hustahili kuabudiwa wewe. Hata kujifungua hapo umefungwa na mbwa aliyekufa. Saamiriy amecheza na akili za watu na watu wamekubali. Walaqad qala lahum Harun, Allah anasema walaqad qala lahum, na kwa hakika aliwaambia hawa wana wa Israeli, kuambia wao Harun aliwaambia min qablu, hapo mwanzo kabisa aliwaambia ya qaumi, enyi watu wangu. Manake Haruna ndiye aliachiwa kazi ya kusimamia. Akamwambia enyi watu wangu, innama futintum bihi, kwa hakika huo ni mtihani kwenu, mmetiwa mtihani kwa huyo Saamiriy na ndama wake. Wa inna rabbakumur rahman, na kwa hakika bwana wenu ninyi ni Rahman, Allah mwingi wa huruma, anamwashiria Allah. Fattabi'uni, nifuateni mimi, mnyinyi mmepewa usimamizi wangu, mimi niwasimamie, nifuateni mimi. Wa ati'u amri, na mtii amri yangu. Haruna aliwaambia maneno haya mapema. Hivi hawakuona kama Haruna alikuwa ni nabii, naye ni kama Musa, na ameachiwa maagizo na Musa, na Musa ndiye aliwavusha bahari kule wakavuka. Miujiza mingi imefanywa kwa Firauni, yote hiyo ameshasahau. Walaqad qala lahum Harun, na kwa hakika Haruna aliwaambia min qablu, tangu mapema, ya qaumi, enyi watu wangu, innama futintum bihi, kwa hakika nyinyi mumetiwa mtihani kwa huyo ndama huyo, vitendo vya Saamiriy. Wa inna rabbakumur rahman, na kwa hakika bwana wenu nyinyi ni Allah Rahman, mwingi wa huruma. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Wa ati'u, na mtii amri yangu. Ati'u amri, itiini amri yangu. Wakaidi, wakamjibu maneno ya ovyo ovyo. Qalu, wakasema lan nabraha alayhi akifin. Sikiliza wewe bwana, lan nabraha, hatutoacha, alaihi, kwa huyu mwabudiwa wetu huyu, akifin, kukaa hapa, hatutoacha kukaa hapa. Yani kama amekaa itikafu kabisa, ibada yao moja kwa moja, hatutoacha sisi kumwabudu huyu, tutakuwa hapa hapa hata yarjia ilaina Musa, mpaka aturudie Musa. Tutabaki hivi hivi sisi, hatuondoki na ibada yetu hii mpaka Musa arudi. Hivi ametusimulia Allah katikati picha ambayo ilikuwa imetokea kwamba Musa aliwauliza, lakini na majibu Mungu akatuambia, na aliwaambia Haruna hivi na hivi na hivi na hivi. Maana ni kwamba kama vile kauli imekuja, we Haruna vipi, si uliwaambia? Niliwaambia. Basi Mungu kwanza ametuambia sisi kabla hatujasikia habari ya Haruna. Qala Musa akasema, Kumwambia Haruna sasa, ya Harun, we Harun, ma manaaka, jambo gani lilikuzuia? Idh raaitahum, pindi ulipowaona, dhallu, wamepotea. Qala, akasema Musa, ya Harun, Harun. Hapa bado hatujatoa sura ya Musa alivyokuwa, tunazungumza alivyosema, sawa? Qala, akasema Musa, ya Harun, we Harun, ma manaka, jambo gani lilikuzuia wewe? Idh raaitahum, pindi ulipowaona, dhallu, wamepotea, wamefuata ndama hii. Kwa nini? Kitu gani kilikuzuia? Alla tattabi'ani, usinifuate. Ulipowaona hawa wameanza kuabudu ndama, kwa nini wewe usinifuate kule? Afa asaita amri, umeiasi amri yangu niliyokuachia kwamba nataka hawa wabakie katika msimamo wa Mungu. Qala, akajibu Harun. Sikiliza majibu ndio yatakayotupa picha, alafu turudie tena hii aya. Akajibu Harun, yabna um, yabna um, ndugu yangu tuliyezaliwa tumbo moja. Manake neno kwa neno, yabna um, mtoto uliyezaliwa na mamangu. Lugha hiyo manake kumwambia kaka yangu tuliyezaliwa tumbo moja. Anamkumbusha tumetoka tumbo moja. Sawa sawa? Kaka yangu tuliyezaliwa tumbo moja. La ta'khudh bilihyati, usinivute ndevu zangu, wala birasi, wala kunivuta nywele za kichwa changu, usinivute ndevu na nywele. Hapo pana picha hakuna? Ipo eh? Yaani Musa alipokuwa akimuuliza Harun, sio kama alikuwa anamuuliza tu, hapana. Hapo anamuuliza kwa sauti kali na action. Haruna amekwisha mshika nywele pap na ndevu. We Haruna, wewe, jambo gani lililokuzuia usinifuate? Vuta ndevu, umeasi amri yangu. Haruna ameshikwa namna hiyo. Haruna kwa upole akamwambia, yabna ummi, ndugu yangu tulizaliwa tumbo moja, la ta'khudh bilihiyati, usinivute, usishike ndevu zangu hivyo ukazivuta, wala birasi, wala usinivute nywele zangu. Inni khashitu, mimi niliogopea, antaqula, usije ukasema, farraqta baina bani Israil, umewagawa wana wa Israeli, umewatenga, umewagawa. Kuwagawa vipi? Yani kama angeondoka, manake sio wote walioabudu ndama pale. Kuna kundi lilimtii yeye, kuna na kundi lilibaki kwenye ndama likasema hatuachi mpaka Musa aje. Kama alipokwisha kataliwa vile, angeamua kumfuata Musa, manake kuna kundi lingemfuata, kundi likabaki pale. Makundi haya mawili yangekuwa tayari amekwisha tengana. Kwa hiyo yeye akapenda kubakia huku akiwapa nasaha pale pale wasitengane hawa. Tena alimwambia, usinifanye mimi furaha kwa maadui zangu hivyo unavyofanya. Maana tayari kuna wengine ni maadui zake, wale ambao wameabudu ndama tayari watakuwa wanapatana naye. La tushmit bi al-a'da, usiwafanye maadui wafurahi kwa hiyo adhabu unayonipa. Unanitesa, unawafurahisha maadui. Niache hizi ndevu, niache kichwa changu. Inni khashitu, kwa hakika mimi niliogopea, antaqula, usije ukasema, farraqta, umetenganisha, baina bani Israila, kati ya wana wa Israili, manake umewagawa. Walam tarqub qawli, usije ukasema walam tarqub qawli, hukuichunga kauli yangu ya kuwapatanisha na kuwafanyisha ibada pamoja. Niliogopa hilo, ndio maana nilibaki. Musa alipoona ghadhabu zake zimemfikisha mbali, alisema rabbi ighfirli wa li akhi, ya Rabbi nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu. Yani alifika mbali. Musa tunamjua tu ni yule bwana mkali sana eh? Alipokuja kwanza tamam, mbao alizozibeba, wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, alizitupa mbao chini akakishika kichwa cha ndugu yake akamvuta kwake. Ndivyo alivyokuwa. Baadaye akili zimekaa sawa vizuri, hasira zimeshuka, akazichukua mbao akaanza kuzipangusa pangusa ziweke vizuri, lakini bado ana hasira. Kuna mtu bado hajasema naye.
Akamwelekea bwana mwingine sasa. Qala, akasema Musa, fama khatbuka ya Samiri. Sasa amemuelekea Samiri, fama khatbuka ya Samiri. Ehe, na wewe Samiri aeleza, una ujumbe gani wewe? Hebu eleza maneno yako Samiri. Hivi Samiri kama ameshamuona Haruna kaka yake amevutwa nywele vile, alafu yeye amesalimika hajavutwa, lakini akiulizwa ehe, na wewe Samiri unasemaje? Unafikiri Samiri atakuwa na maneno gani ya kusema? Hebu lete picha hebu. Samiri unasemaje sasa wewe? Hebu tueleze habari zako. Mimi namuona Samiri hapa kama mtoto aliyemuona babake amekasirika, aliyemwambia umeswali swala ya dhuhuri? Ah, sijaswali. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nacheza game. Unacheza game na mimi nimekuacha ukaswali ya dhuhuri? Akishasikia hivyo hapo sauti hii ya pili, unafikiri atakuwa na maneno gani? Basi maneno yake yakawa hivi. Ah, unajua baba, ni pale mama aliponituma sukari, nilipokuwa nakwenda kuchukua sukari, yule Rashidi pale aliniambia hii, aliniambia nikachukue nini? Ukachukue nini? Maneno ya Samiri yalikuja na sura kama hii. Fama khatbuka ya Samiri. Ehe, maelezo yako Samiri ni nini? Unasemaje naye? Qala, Samiri akasema, basurtu, mimi niliona, manake nilijua, bima lam yabsuru bihi, vitu ambavyo hawa hawakuviona, hawakuvijua. Mimi niliona vitu fulani nikavijua, hawa jamaa wao walikuwa hawajavijua. Faqabaltu qabdatan, nikachukua kidogo, min athari rasul, katika athari ya mtume. Fanabadhtuha, kaiacha. Wakadhalika, na hivyo, sawalatni nafsi, ndio nafsi yangu imenituma hivyo. Kama maneno haya na ujumbe gani? Ametengeneza ndama huyo, maneno yana ujumbe gani? Si maneno ya mtu anajitetea tu. Kuna tafsiri tunaelezwa kwamba zina athari ya Israiliyati hizo tafsiri katika mazungumzo ya Wayahudi, lakini zimefasiriwa na wanazuoni wetu, na tuliambiwa kuhusu maneno ya Wayahudi, tukiyaona yanachukulika, yanachukuliwa, maana yaacheni kama yalivyo, yakisahihishwa na Qur'ani au hadithi tunachukua, yakiwa hayasahihishwi yanapingana yanaachwa. Sawa? Sasa hapa pamerekodiwa maneno ya Samiri kama yalivyo, kurekebishwa, kuwekwa usahihi na nini Qur'ani au na hadithi, hakuna kitu kingine. Sasa hizo tafsiri zinatuambia hivi, Samiri aliona siku ile ya kuvuka mto, aliona farasi wa Jibrili anapokanyaga panakuwa pana uhai. Kwa hiyo akachukua kidogo. Alipochukua, alipotengeneza ndama, akatia mle ndama yule akawa anaweza kutoa sauti. Oh. Bas hivyo tu. Lakini ujumbe huu bado hautoi maelezo kikamilifu hivyo. Ila kutoa maelezo ya kwamba Samiri anasema chochote, unatoa maelezo. Samiri amejisemea maneno haya. Wanazuoni wengine wakasema Samiri alichokuwa anakieleza, anaeleza uhalisia wa nafsi yake kwamba hakuwa muumini 100% kwa Nabii Musa. Kwa hiyo akajieleza akasema, basurtu bima lam yabsuru bihi, mimi nilijua vitu ambavyo hawa hawakuvijua. Faqabaltu qabdatan, nikachukua kidogo, min athari rasul, katika athari za mtume, mtume mwenyewe Nabii Musa, kwamba nilishika kidogo katika athari za nabii mtume, halafu fanabadhtuha, baadaye kaziachilia mbali. Yani sikuendelea na imani yangu, nikabakia mimi imani yangu ni kama vile nilivyofanya. Kwa nini umefanya hivyo? Wakadhalika sawalat li nafsi, hivyo ndio nafsi yangu ilivyonituma. Sawa sawa. Hayo maelezo kama yalivyo ndio yanatoa picha hiyo. Na ukimwangalia mtu mwenyewe kwamba kuna vitu vya ovyo ovyo amefanya, Wala hajaonyesha kutubu, na amewaambia watu huyu ndio Mungu wa Musa, Musa amemsahau. Inaleta picha ya kwamba yeye alikuwa sio muumini mzuri wa Musa alayhi salam, ndio maana akaweza hata kuwashawishi wenzake waabudu ndama. Kwa hiyo akisema mimi nilijua vitu ambavyo hawa hawakuvijua, nikachukua sehemu fulani katika athari ya mafundisho ya Nabii Musa yako, manake ya mtume, hata kumwambia ya kwako, lakini alafu fanabadhtuha, katupilia mgongoni. Wakadhalika sawaratni nafsi, hivyo ndivyo ambavyo nafsi yangu imenituma nikafanya hiki nilichofanya. Ndio hivyo. Qala, Nabii Musa akamwambia fadhhab, basi wewe ondoka hapa. Simuona kama sio muumini, hakuna toba, hakuna nini, ndio hivi nafsi yake imemtuma kufanya hivi. Musa akamwambia fadhhab, ondoka hapa, fa innalak, kwa hakika wewe utakuwa utakalokuwa nalo wewe, fil hayati, katika maisha haya ya dunia, antaqula, ni kuwa utasema la misas, utasema usiniguse. Yani anaambiwa wewe utapata adhabu hii, ondoka hapa na utapata adhabu hii, adhabu ya kuwa kila unapokuwa wewe utasema usiniguse. Unaweza ukafikiria kama sio adhabu ya? Isikilize ilivyo vizuri. Yani ni hivi, ondoka hapa, hatutaki kuwa na wewe tena sisi. Na popote utakapokuwa wewe, kazi yako wewe ni kuambia watu usiniguse. Maana yake ni kwamba wewe kwanza utakuwa hutaki kugusa mtu na hutaki mtu akusogelee akuguse. Ni adhabu sio adhabu? Yaani ukimwona mtu usiniguse bana. Ukipita usiniguse bana. Ukisogea usiniguse. Uko hivyo, yani wewe utakuwa ni mtu wa namna hiyo. Au utanunua kitu kwa mtu wewe, hata anataka kukupa pesa, ngoja weka hapo usiniguse. Utakuwa hivyo wewe Samiri. Hii ndio adhabu yako duniani. Toka hapa nenda. La kwanza hilo. Nabii Musa anaendelea na maamuzi yake mengine. Wa inna lak, na utapata wewe mau'idan, utakuwa unayo mau'idan, ahadi. Wewe unayo ahadi, lan tukhlafahu, hutoweza kuikwepa ahadi hiyo, manake ni kukutana na Allah. Hilo la pili hilo. Wa inna laka mau'idan, na kwa hakika wewe utakuwa nayo ahadi, unayo kabisa ahadi, lan tukhlafahu, hutoweza kuikwepa ahadi hiyo, huna namna ya kuepukana nayo, ni hukumu ya Mungu. La pili hilo, si ndio eh? Sikiliza la tatu. Wanzur ila ilahik, na umtizame huyu Mungu wako huyu, alladhi, ambaye dhalta alaihi akifan, ulidumu kuwa umekaa kwake huyu ukimwabudu. Mtizame tunachomfanya, lanuharriqannahu, tutamchoma moto sasa hivi, thumma lanansifannahu, kisha tutamtawanya tawanya, fil yammi, katika bahari, nasfa, kumtapanya mbali, yani takataka zote zile, alafu tutakwenda kuzirusha baharini. Huyu si Mungu umemtengeneza, ni Mungu wako. Mungu wako tutammaliza hivi. Hili la tatu lilikuwa lina kazi mbili hili. Kazi ya kwanza kumdhalilisha yeye na kitu alichokifanya. Kazi ya pili, nyi wana wa Israeli na nyi mlioonyeshwa kuwa ni Mungu huyu, amebaki athari yenu hapa. Hatuyeyushi dhahabu alafu tukazibeba, tunaziyeyusha alafu tunazitupa, huyo Mungu hayupo tena. Umeeleweka? Kama kuna mtu bado alikuwa na kijiathari athari cha Mungu, Mungu huyu ni Mungu. Mungu ametiwa baharini, hayuko. Mungu gani huyo kutumbukizwa baharini? Umekaa vizuri? Tunarudia tena maneno. Qala fama khatbuka ya Samiri, akasema Nabii Musa, fama khatbuk, ni yapi maneno yako ya Samiri, we Samiri? Qala, akasema Samiri, basurtu bima lam yabsuru bihi, niliona vitu ambavyo hawa hawakuviona, mimi nikajua vitu ambavyo hawa hawavijui. Faqabaltu qabdatan, nikachukua kiasi fulani, min athari rasul, katika mafundisho au athari za mtume. Fanabadhtuha, baadaye nikazitupilia mbali. Wakadhalika, na hivyo, sawalat li nafsi, ndio nafsi yangu ilivyonipambia, nafsi yangu ilinipambia hivyo, nikafanya hivyo. Qala, akasema Nabii Musa kumwambia, fadhhab, ondoka basi wewe, nenda zako. Fa inna laka fil hayati, Kwa hakika litakuwa kwako wewe katika maisha haya, antaqula, ni kusema la misasa, usiniguse. Hutaki kuguswa, utakuwa hivyo. Adhabu yako wewe ni kwamba hutoguswa na mtu wewe. Tena utakuwa mwenyewe unawaambia watu usiniguse, usiniguse. Utakuwa ni mtu usiniguse. Hugusi kitu, huguswi na mtu. Wa inna laka maw'idan, na itakuwa ni ya kwako ahadi, unayo wewe ahadi. Lan tukhlafahu, hutoweza kuikhalifu hiyo, manake hutokwenda kinyume nayo, lazima ukutane nayo. Wanzur, na utizame, ila ilahik, umwangalie huyu muabudiwa wako huyu ulimfanya ni Mungu, huyu ulimfanya ni Mungu wa kwako huyu. Alladhi, ambaye dhalta alaihi akifan, ulidumu wewe kuwa kwake umekaa unamwabudu. Mwangalie tunamfanyaje, lanuharriqannahu, tutamchoma sasa hivi huyu tumiyeyushe. Thumma lanansifannahu, kisha tutamtawanya, tutamtumbukiza fil yammi, katika bahari, nasfa, awe ni mwenye kutawanyika, kupotea. Baada ya hapo anatoa ujumbe, innama ilahukum, kwa hakika muabudiwa wenu anastahili kuabudiwa Allah. Muabudiwa ni Allah. Nyi kila mnacholetewa tu mnafuata. Ilahukumullah, muabudiwa wenu ni Allah. La ilaha illa huwa, hapana anayestahili kuabudiwa ila yeye. Wasi'a kulla shay'in ilma. Hapo kuna ujumbe hapo. Wasi'a, imeenea, kulla shay'in, kila kitu, ilma, kukijua, elimu yake imekienea kila kitu. Huyo ndiye anastahili kuwa mwabudiwa. Chochote utakachokileta hakiwezi kuwa na elimu ya kujua kila kitu, hata kukikiweka katika sura gani. Muda ambao ni kitu hicho hakiwezi kujua kila kitu, sawa? Lakini muabudiwa wenu wasi'a kulla shay'in ilm, bimaana ahata bikulli shay'in ilma, imezunguka elimu yake kukizunguka kila kitu. Huyo ndiye anastahili kuabudiwa. Lakini mtu ataweza kujua kila kitu? Ataabudiwaje sasa na hajui kila kitu? Akikaa akielekea huku tu hajui yaliyoko nyuma sasa hivi, si ndio? Wakati akilala yanayopita kwa kipindi hicho hajui. Anastahili kuabudiwa mtu? Nakumbuka kijana mmoja, siku hizi naye ameshakuwa mtu mzima, ni siku nyingi manake, alikuwa anapenda sana kufanya mdahalo. Yeye ni Mkristo, wakutaka kunithibitishia Nabii Isa ni Mungu. Basi huniletea na vitabu vingi vya kunikinaisha. Sasa siku moja akabugi kidogo, akaleta kitabu fulani. Kile kitabu kikawa ni bakora nzuri sana kwake. Na kifungua tu nikakuta picha ya Nabii Isa yumo ndani ya jahazi, na jahazi inataka kuzama. Jahazi sinajulikana jahazi, Mashua yao wamepanda, ile imepatwa na dhoruba, inataka kuzama. Wale wanafunzi wanalalamika, mwalimu, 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 kumbe amelala. Nabii Isa amelala. Kwa hiyo wanafunzi wanamwamsha mwalimu, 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 tunazama, tunazama, mwalimu. Sasa yeye ameniletea kile kitabu nisome ili nipate picha kwamba Nabii Isa ni Mungu. Kufungua ile tu kuisoma pale, nikamwambia panatosha hapa. Hebu muangalie Mungu amelala hapa, mashua inataka kuzama, wanaomwamsha ni wafuasi, yeye hana habari. Akasema lakini alipoamka si upepo aliuzuia, lakini alikuwa amelala. Hazizingatia ile ya kwamba alikuwa amelala. Huyu amelala, wanaojua dhoruba hii ni wale wanafunzi. Ye Mungu amelala, anastahili vipi Mungu kulala akawa hajui kinachoendelea? Upati picha hiyo? Nikaona haipandi vizuri kwake, nikamwambia hebu mfikirie huyu Nabii Isa angekuwa saizi yuko hapa Iringa hapa, saizi angekuwa yupo. Kwa bahati tumekwenda zetu hapo stendi, pana vyoo vya kulipia. Tunataka kupata kuingia kupata haja, ushalipa 200 na yeye ni mheshimiwa kwa alivyo, si ndio? Mara naye anakuja.
Si itabidi tumwachie yeye kwanza aingie chooni? Anasema ndio. Nikamwambia kwa hiyo tunamuonea huruma yeye kwanza akajiwahi, si ndio? Ah, pale alichoka sana. Tunamuonea huruma Mungu kwanza ajisaidie yeye. Mambo gani haya? Maanake ukiwa umemuonea huruma mheshimiwa fulani, sawa ni binadamu mwenzako, si ndio? Mzee fulani, bwana mwachie mzee atangulie. Sasa Mungu tumwachie yeye kwanza. Aya. Basi hakutaka tena vitabu vyake kunipa tena, lakini hakutaka kubadilika pia vile vile. Hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa yawe. Kwa hiyo Mungu ni sharti elimu yake ienee kila kitu. Mwanadamu hawezi kupata sifa hiyo hata mara moja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutupa picha ya Nabii Isa kuwa ameitwa Mungu yeye na mama yake, kwa mama ni mama wa Mungu na yeye ni Mungu, akasema hamuwaoni hawa wanakula chakula? Wanakula chakula hawa. Maanake wakishakula chakula wanahitaji kwenda uani, si ndio hivyo? Mungu wa vipi huyo? Hajizuilia hata kwenda uani. Basi hapa ukaja ujumbe mzito, innama ilahukumullah, kwa hakika muabudiwa wenu anastahili kuabudiwa ni Allah, ndio Mungu wenu, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye hakuna anastahili kuabudiwa ila yeye. Ana sifa hizi, wasi'a kulla shay'in ilma, kimeenea kwenye kila kitu elimu yake. Kadhalik ni kama hivi basi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, naqussu alaika, na kuambiwa wafuasi wa Mtume Muhammad wote sisi tunaambiwa naqussu alaika, tunakusimulia wewe Mtume, min ambai, katika habari, ma qad sabaq, za yale ambayo yametangulia. Waqad atainaka, na kwa hakika tumekuletea, min ladunna, kutoka kwetu, dhikra, mawaidha mazuri haya ya Qur'ani yakaitwa dhikra, yani yenye kumbukumbu nzuri, yanaeleza kumbukumbu za mambo yaliyopita na yanaeleza mambo yanayokuja na mambo yaliyoko sasa hivi. Ni dhikra nzuri. Man a'rada anhu, mwenye kuyapa mgongo mawaidha haya, fa innahu, kwa hakika, yahmilu, atabeba, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, wizra, mzigo wa dhambi. Atakuwa amebeba dhambi kubwa. Hiyo dhambi ndio itakuwa kwenda kumtesa, ataingia humo. Khalidina fihi, watakaa humo milele kwenye dhambi hiyo. Tunachojua kwamba watu watakaa motoni, si ndio? Kila mmoja anakaa motoni kwa kiwango cha dhambi zake. Kwa hiyo khalidina fihi, watakaa humo milele ndani ya dhambi zao. Manake ndani ya moto, si ndio dhambi si ndio zimewapeleka humo motoni? Kila mmoja kwa mzigo wake ule alionao ndio huo atakokuwa amekaa ndani yake. Wasaa lahum, na utakuwa ni mbaya sana kwao hawa watu waliobeba mzigo huo, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, himla, utakuwa ni mzigo mzito sana, mbaya sana. Kadhia ile ya Nabii Musa pale imesimama, sawa eh? Yanakuja ujumbe mwingine sasa. Siku gani hiyo watu tunasimuliwa habari hizi? Yauma yunfakhu fi sur, siku ile ambayo kutapulizwa baragumu, parapanda. Siku hiyo watu watakaokuwa wamebeba mizigo ya kupulizwa parapanda, manake ni suri ya pili hiyo, ya kufufuliwa. Sawa sawa? Imeshapigwa ya kwanza, watu wameshakufa wote, sasa inapigwa ya pili. Yauma yunfakhu fi sur, siku itakapopulizwa parapanda. Wanahshurul mujrimina, tutawafufua siku ile, tutawakusanya mujrimina, wale wahalifu, yaumaidhin, siku hiyo, zurqa, wameingia ubluu, rangi zimebadilika. Kwa taswira iliyokuwa ikizungumzwa wakati Qur'ani inashuka, Qur'ani iliposhuka ilikuwa imeshuka kwa watu wao ni weupe, sio? Kule iliko ilikoshuka, si ndio hivyo? Sasa mtu mweupe akipata misukosuko ikizidi, rangi ya mwili hubadilika mpaka macho. Misukosuko ikiwa midogo midogo tu, macho yanawezekana yakaonekana mekundu na huyu mwili ukaonekana mekundu. Allah anatupa taswira, msukosuko ukiwa mkubwa unakuwa zurqa, unaingia blue, rangi inabadilika mpaka anakuwa mtu ameingia blue, macho yanaonekana yamekuwa blue.
Watafufuliwa watu wa kwenye sura hiyo. Sasa utasema ni watu wote na weusi nao watakuwa rangi gani? Blue nao hii sijui. Lakini picha iliyokuwa ikitolewa pale, wale ambao Qur'ani inashuka kwao kwa kipindi hicho, yale maneno yakisemwa anapata ile picha. Sawa sawa? Naam. Na kwetu rangi atakayokuwa nayo itakuwa nayo. Mwenyezi Mungu atulinde wala tusiingie huko kama tukaanza kutafuta rangi. Yatakhafatuna bainahum, watakuwa watu wananongonezana kati yao siku ile, wanaambiana illa bithtum, bimaana ma labithtum, hamkukaa katika dunia illa ashra, ila siku 10 tu. Siku zote watu walizokaa duniani, kutakavyokuwa hali ni ngumu pale, watu watanongezana, hivi duniani tumekaa muda gani? Mbona mambo yamekuja haraka haraka namna hii? Wananongonezana. Basi wako watu watajibu, kiasi cha siku 10 tu. Maisha aliyoishi duniani siku 10. Allah anasema nahnu a'lamu bima yaquluna, sisi tunajua yale wanayoyasema, tunayajua vizuri sana wanayoyasema pale wakinongonezana. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan, pindi watakuwa wanasema wale wenye kuwa waliopatia zaidi kushinda wao. Wale sio wamesema siku 10, kuna a'daluhum tariqa ambao wao itakuwa kwao ndio wamepatia kuwashinda wenzao. Watasemaje? Illa bithtum illa yauma, hamkukaa ila siku moja. Mimi nasema siku 10 zote hizo duniani tumekaa siku moja tu. Yani hao ndio wamepatia zaidi kushinda wenzao. Siku 10 pia hawa wameziona ni nyingi. Duniani tumepita tu. Maana ya maneno haya ni nini? Wataona muda wameupitisha vibaya sana, haukufanya kazi yoyote. Kwa hiyo kipindi tulichokaa tungefanya mambo saa hizi zingekuwa kama wenzetu wale kule. Sasa siku moja tu imepita, vyu, hatukufanya kitu. Wanasema illa bithtum illa yauma. Hapa ndipo ambapo kadhia ya Nabii Musa imesimamia katika sura hiyo, tukikumbushana tu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimo. Ni kuwa Nabii Musa alayhi salam amepata tabu mno kwa watu hawa aliokuwa anakwenda nao. Watu hawamsikilizi, hawajali miujiza. Miujiza wamevushwa nayo mpaka bahari, lakini baada ya kutoka tu wameacha kila kitu. Wakakumbushwa neema walizokuwa wakizipata, lakini zote pia hazikusaidia kitu. Ikafika wakati mtu mmoja tu anakuja kuwababaisha, wanafuata lolote. Wako na mtume waliachiwa naye pale wamsikilize, naye pia hawakumsikiliza. Nabii Musa maisha yake yalikuwa ya shida namna hii, mpaka ikafika wakati akawachoka watu hawa kabisa, choka kabisa. Akamwambia Mungu, la amliku illa nafsi wa akhi, ya Rabbi, mimi hapa sina ninalomiliki ila nafsi yangu na huyu ndugu yangu tu. Fafruq bainana wa baina alqaumi fasiqin, tutenge na hawa watu, kati yetu sisi na hawa. Hapo kwenye safari hii ilikuwa ndefu hii safari, akasumbuka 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 mpaka mwisho akasema, ya Rabbi, siwezi tena kwenda nao, tutenge nao hawa watu. Wametoka Misri kwa ajili ya kwenda Falastini, lakini Musa alayhi salamu akashindwa kwenda nao tena hawa. Basi hivi kaburi ya Nabii Musa haijulikani hata iliko. Akaondoka na Nabii Haruna akaambiwa waache hao, fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Hawa sasa nchi wanayokwenda itakuwa imeharamishwa kwao, hawataweza kuingia miaka 40, watakuwa wanazunguka tu kwenye jangwa la Sinai miaka 40. Maana yake ni kwamba vizee vizee vyote vilivyofanya jeuri vitakufa hapa hapa, havitoingia mpaka kizazi kingine ndio kitakachoingia kule. Akamkabidhi yule kijana aliyekwenda naye kule kwenye kukutana na Nabii Khidr na mja mwema Khidr, akamkabidhi Yoshua, akamwambia sasa wewe utakuwa nao hawa, sisi tunakwenda zetu. Huyu ndio Nabii Musa alayhi salam na safari yake ndefu namna hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.